Na mtazamaji wa Mashushi TV, ni dakika chache ama limebaki ni lisali moja kwenda kuanza ni mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, ni kati ya wenyeji timu ya nchi Yanga Sports Club katika dimba la Azam Complex kule nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wakiweza kukaribisha timu kutoka kule mkoani Kigoma wakijiita wazee wa mapigo na mwendo. Karibu sana katika uchambuzi wa dakika chache wa kuweza kuzifahamu vikosi vya timu zote mbili ambavyo vinakwenda kumenyana pale majira saa 1 kamili usiku. Na kikosi cha kwanza kwa upande wa wageni ama wenyeji katika mchezo wa leo ni Yanga Sports Club. Nambari 1 ni Abu Talib Mushiri, lakini pia nambari 2 ipo Yao Yao Kouassi Nickson Kibabage, nambari 3, nambari 4 Dickson Job akisimama kama captain katika mchezo, nambari 5 ni Gift Fred, nambari 6 ni Khalid Aucho, nambari 7 ni Clement Mzize, nambari 8 ni Mudathir Yahya, lakini yuko Joel Gwede, Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Pia Nzengeli. Lakini kwa upande wa substitution yuko golikipa Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Ibrahim Abdullah Bacca, Zawadi Moya, Jonas Mkude, Shekhan Faridi, Augustine Okrah pamoja na Kennedy Musonda. Lakini ukija katika upande wa kikosi cha wageni katika mchezo wa leo kutoka kule mkoani Kigoma akijiita wazee wa mapigo na mwendo, nambari 1 yuko golikipa wa zamani wa aliyewika katika vilabu mbalimbali hasa Young Africans ni Eric Johora, lakini pia yuko nambari 2 Abraham, lakini yuko Mwakinyuke, yuko Ame, huyu pia aliyeweza kutoka kule ndani ya klabu ya Coastal Union, lakini yuko Yusuf Madeleke, Mtui Omari, Dabi, Reliant Lusajo, Adam Adam pamoja na Jeremia Manus. Lakini kwa substitution ipo Patrick Oviede, Saidi Makapu, Balama wa Mapinduzi, Mtumbuka Olomi Cheda, Abdullah Nyenyezi pamoja na Stambuli. Huku kocha mkuu wa klabu ya Mashujaa FC ni Abdallah Barisi. Hichi ni kikosi kwa upande wa Mashujaa FC ambacho kinakwenda kumenyana na Young Africans majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Azam Complex nje kidogo kule jiji la Dar es Salaam, ambapo ni mechi hii inakwenda kuanza pale majira ya saa 1 kamili usiku. Nimesema ni dakika chache tu zimebaki kwenda kushuhudia mbunge aina yake, moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa na Watanzania wengi, lakini pia mashabiki wa timu zote mbili kwa maana Young Africans pamoja na Mashujaa FC. Mimi Official Moto Msanaji, ni follow kule Instagram napatikana kama hivyo, lakini pia tu follow kule Instagram pamoja na Facebook pamoja na TikTok kwa jina moja la Mashushi_TV. Lakini kumbuka kuwa kabla ya mchezo huu wa leo pale majira saa 1 kamili usiku katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans iko nafasi ya kwanza akiwa na michezo 13 akiwa na alama 34, huko upande wa Mashujaa yeye akiwa nafasi ya 15 akiwa na michezo 13 akiwa na alama 9. Nani kuondoka na alama tatu muhimu katika mechi hii ya leo? Je, ni Young Africans ama ni Mashujaa FC? Dakika 90 ndize ama ni Pilato na atakayetoa matokeo katika mchezo huu leo. Mimi naitwa Official Moto Msanaji, kama nilivyokutambulisha hapo awali, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja la Official Moto Msanaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa, wa ila liqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.